Ukraine ikiungwa mkono na mataifa ya Magharibi ilikuwa inapanga njama za kuivamia rasi ya Crimea, eneo ambalo Moscow ililinyakua kutoka Ukraine mwaka 2014. Kupitia hotuba hiyo ambayo yumkini imefuatiliwa kwa karibu na mataifa ya Magharibi, Putin amesema kuishinda Urusi ni jambo lisilowezekana. Warsaw. Rais wa Marekani Joe Biden anatazamiwa leo kufanya mazungumzo na Rais wa Poland Andrzej Duda katika siku ya kwanza ya ziara ya siku 2 nchini Poland inayonuia kutoa mwito kwa washirika wa Magharibi kuendelea kuiunga mkono Ukraine bila ya kuchoka. Baada ya mazungumzo na Rais Duda, Biden atatoa hotuba mbele ya kasri la kitamaduni mjini Warsaw inayotarajiwa kuzungumzia pamoja na mambo mengine msimamo wa mataifa ya Magharibi kuhusu mzozo wa Ukraine unaoelekea kutimiza mwaka mmoja. Mnamo siku ya Jumatano, Rais Biden amepangiwa kukutana na wawakilishi wa mataifa mashariki mwa Ulaya yaliyo wanachama wa jumuiya ya kujihami NATO. Biden aliwasili Poland jana usiku baada ya kufanya ziara ambayo haikutangazwa nchini Ukraine, ambako alikutana na Rais Volodymyr Zelensky na kumwahidi uungaji mkono usioyumba kutoka Washington. Roma. Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni anakwenda mjini Kiev leo kwa mazungumzo na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine yanayolenga kuonyesha mshikamano na taifa hilo lililo vitani. Meloni anaizuru Ukraine baada ya kuitembelea Poland jana, ambako alitoa ahadi kwamba Italia itaendelea kuisaidia serikali mjini Kiev, ikiwa ni pamoja na msaada ziada wa kifedha, kijeshi na ule wa kiutu. Mwanasiasa huyu wa mrengo wa kulia aliyechukua hatamu za uongozi nchini Italia Oktoba iliyopita alizungumzia mara kadhaa dhamira yake ya kuitembelea Ukraine kuonyesha mshikamano na nchi hiyo kufuatia uvamizi wa Urusi. Italia iliyo mwanachama wa jumuiya ya kujihami NATO tayari imeipatia Ukraine msaada wa fedha na silaha, na mapema mwezi huu iliridhia kutuma mfumo wa kujilinda na makombora ulioundwa kwa pamoja kati ya nchi hiyo na Ufaransa. Naendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Beirut. Watu kadhaa wamepoteza maisha usiku wa kuamkia leo nchini Uturuki na Syria baada ya mataifa hayo mawili kukumbwa kwa mara nyingine na matetemeko mawili ya ardhi yenye ukubwa wa kiwango cha 6.4 na 5.8 katika kipimo cha Richter. Kulingana na mashirika ya vyombo vya habari, matetemeko hayo mapya yamelitikisa eneo ambalo wiki 2 zilizopita lilikumbwa na janga kama hilo la asili lililosababisha vifo vya zaidi ya watu 40,000. Hadi leo asubuhi imethibitishwa kuwa watu watano wamepoteza maisha nchini Syria, wengine watatu nchini Uturuki na mamia wengine wamejeruhiwa. Inaarifiwa pia baadhi ya watu wamenasa kwenye majengo machache yaliyoporomoka. London. Ripoti mpya iliyochapishwa leo na shirika la kimataifa la usimamizi wa nishati IEA imesema makampuni ya gesi na mafuta duniani yameshindwa kutimiza ahadi ya kudhibiti utoaji wa gesi hatari ya metani iliyo na mchango mkubwa wa kuharibu mazingira. Kulingana na ripoti hiyo, mwaka uliopita pekee sekta ya nishati ya kisukuku ilichafua anga kwa kutoa zaidi ya tani milioni 135 za gesi ya metani baada ya kushindwa kudhibiti uvujaji wa gesi hiyo kutokana na hitilafu kwenye miundombinu ya kusafirisha gesi na mafuta. Wanasayansi wanasema tangu mapinduzi ya viwanda mnamo karne ya 16, gesi ya metani imechangia kwa karibu theluthi moja ya uharibifu wa tabaka la ozoni unaosababisha kupanda kwa kiwango cha joto kwenye uso wa dunia. Ingawa udhibiti wa gesi hiyo umepiga hatua fulani, wataalamu wametahadharisha kwa uchafuzi bado ni wa kiwango kikubwa. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Baada ya kumsikiliza Rashid Chilumba akitusomea habari za ulimwengu, tutupie jicho baadhi ya taarifa tulizoziandaa mchana wa leo. Rais wa Marekani Joe Biden yuko Poland ambako atafanya mazungumzo na mwenyeji wake, huku nchini Urusi nako Rais Putin akiahidi kuendelea na vita vya Ukraine. China inaelezea wasiwasi wake kwamba mzozo wa Ukraine unaweza kuwa mbaya zaidi kiasi cha kutoweza kudhibitiwa. Na ikiwa zimebakia siku chache kabla ya Nigeria kufanya uchaguzi mkuu, maafisa watano wa polisi wauawa katika mashambulizi mawili tofauti. Msikilizaji, unaweza ukashiriki katika matangazo haya kwa kutuandikia ujumbe wako mfupi kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook pamoja na Instagram. Kwa upande wa Facebook andika tu DW Kiswahili. Rais wa Marekani Joe Biden yuko Poland ambako atafanya mazungumzo na mwenyeji wake Rais Andrzej Duda na kukutana pia na viongozi wengine kutafuta uungaji mkono wa Ukraine. Huko Urusi nako Rais Vladimir Putin amelihutubia taifa akitoa mwelekeo wa vita vyake nchini Ukraine kwa kuzilaumu zaidi nchi za Magharibi. Saumu Mwasimba anaarifu zaidi.
Rais wa Marekani Joe Biden aliwasili jana Jumatatu usiku huko Warsaw akitokea Kiev alikofanya ziara ya kuonyesha uungaji mkono wa Marekani katika mapambano ya Ukraine dhidi ya uvamizi na mashambulizi ya Urusi. Ziara yake mjini Kiev ilikuwa ya kushtukiza, maana yake haikutangazwa mapema, na akiwa huko alionekana akitembea kwenye mitaa ya mji huo mkuu wa Ukraine akiwa bega kwa bega na Rais Zelensky. Aliahidi kwamba Marekani itasimama pamoja na Ukraine kadri inavyohitajika, na ahadi hiyo anatarajiwa pia kuitoa akiwa huko Poland anakotazamiwa kuwatia shime washirika wa jumuiya ya kujihamia NATO kusimama zaidi na Ukraine. Katika baadhi ya yale aliyoyazungumza jana huko Kiev, alisema wakati Rais Putin wa Urusi alipoanzisha uvamizi wake kiasi mwaka mmoja uliopita, alifikiri Ukraine ni dhaifu na nchi za magharibi zimegawika, na alifikiri atafanikiwa kuyazima mataifa hayo, lakini alikosea. Na hotuba yake baadaye leo inatarajiwa kuonesha ni kwa namna gani nchi yake imesaidia kuushawishi ulimwengu kuiunga mkono Ukraine na kusisitiza uungaji mkono wa washirika wa jumuiya ya kijeshi ya NATO upande wa Ulaya Mashariki. Kwa upande mwingine, huko Urusi, Rais Vladimir Putin muda mfupi uliopita vile vile ametoa hotuba yake iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa, akigusia juu ya mwelekeo wa nchi hiyo katika kile inachokiita operesheni ya kijeshi nchini Ukraine itakayoingia mwaka wake wa pili mwezi huu. Hotuba ya Putin kwenye bunge la nchi hiyo imetoa tathmini kwa viongozi wa kisiasa na kijeshi kuhusu vita vya Ukraine, lakini pia tathmini ya hali ilivyo kimataifa pamoja na kutoa mwelekeo wa hali halisi ya nchi hiyo baada ya nchi za magharibi kuiwekea vikwazo chungu nzima. Rais Vladimir Putin amesema nchi za magharibi bado zinaendelea kumimina fedha kuunga mkono vita, na nchi hizo zilianza kuifanya Ukraine kuwa mpinzani wa Urusi muda mrefu, na kwa hivyo amekwenda mbali zaidi kwa kusema nchi hizo zinawajibika kubeba dhamana kikamilifu juu ya vita hivyo. Mara chungu nzima rais huyo Urusi amekuwa akitoa sababu za kuhalalisha uvamizi wake nchini Ukraine kwa kuzituhumu nchi za magharibi kwamba zinaitishia nchi yake. Hii leo pia amerudia hayo hayo akisisitiza kwamba nchi za magharibi ndizo zilizoanzisha vita hii na Urusi inatumia nguvu kuimaliza vita hiyo na inapambana kurudisha haki ya kihistoria.
И мы шаг за шагом
Hatua kwa hatua tutayamaliza matatizo yanayotukabili kwa uangalifu na kwa ustadi.
стоящие перед нами задачи.
Hotuba hiyo ya Putin imeonyeshwa moja kwa moja na vituo vyote vya televisheni vya taifa. Kulikuwa na usalama wa hali ya juu katika eneo la katikati ya mji mkuu Moscow kabla ya hotuba hiyo ya mwaka ya Rais Putin iliyogusia pia masuala ya kiuchumi na kijamii iliyotolewa mbele ya bunge la nchi hiyo.
Asante sana Saumu Mwasimba kwa taarifa hiyo. Msikilizaji, bado tunauangazia mzozo kati ya Ukraine na Urusi. China inaelezea wasiwasi wake kwamba mzozo wa Ukraine unaweza kuwa mbaya zaidi kiasi cha kutoweza kudhibitiwa. Waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Qin Gang amezitolea wito nchi fulani kuacha kuwasha moto, huku akiilenga hasa Marekani. Taarifa zaidi na Salehe Mwanamilongo.
Beijing ambayo mwaka jana ilipiga jeki ushirikiano wake usio na kikomo na Moscow imejiepusha kulaani uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Marekani imeonya kuhusu madhara iwapo China itatoa msaada wa kijeshi kwa Urusi, madai ambayo Beijing inayakanusha. Katika kongamano lililofanyika kwenye Wizara ya Mambo ya Nje jijini Beijing, waziri wa China wa mambo ya nje Qin Gang amesema China ina wasiwasi mkubwa kwamba mzozo wa Ukraine unaweza kuendelea kuongezeka au hata kutoweza kudhibitiwa.
同时，我们敦促有关国家
Wakati huo huo, tunazitaka nchi zinazohusika ziache kuongeza mafuta kwenye moto haraka iwezekanavyo, kuacha kuelekeza lawama kwa China na kuacha kufanya fujo kwa kupiga kelele leo Ukraine, kesho Taiwan.
明日台湾。
Maoni ya Qin yamefuatia taarifa za shirika la habari la Urusi TASS kwamba mwanadiplomasia mkuu wa China Wang Yi alitarajiwa kuwasili Moscow Jumanne na kabla ya hotuba ya amani anayotarajiwa kutoa Rais Xi Jinping siku ya Ijumaa, ikiwa ni maadhimisho ya mwaka mmoja wa uvamizi wa Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China alisema ziara ya Wang nchini Urusi itakuwa fursa ya kukuza zaidi uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Leo Jumanne, China ilitangaza mapendekezo yake kwa ajili ya mpango wa jumla wa usalama, na pendekezo kuu la usalama la Rais Xi Jinping linalenga kuzingatia kanuni ya usalama usiogawanyika, pendekezo ambalo linaungwa mkono na Moscow. Urusi imesisitiza kuwa serikali za Magharibi ziheshimu makubaliano ya mwaka 1999 kwa kuzingatia kanuni ya usalama usiogawanyika, kwamba hakuna nchi inayoweza kuimarisha usalama wake kwa gharama ya wengine. Wakati wa ziara yake nchini Hungary hapo jana, Wang Yi alitoa wito wa kusuluhishwa kwa vita vya Ukraine kupitia mazungumzo. Marekani inazitaja China na Urusi kama nchi mbili ambazo ni tishio kubwa kwa usalama wake. Jumamosi, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken aliionya China kuwa msaada wa silaha kwa Urusi utaathiri uhusiano baina ya China na Marekani. Kwa upande wake, mkuu wa sera za kigeni za Umoja wa Ulaya Josep Borrell alionya China kwamba kuipatia Urusi silaha itakuwa imevuka mpaka. Beijing imeishutumu mara kwa mara Washington kwa kuzidisha hali hiyo ya mgogoro kwa kuipatia Ukraine silaha.
DW tunavuma kwa kishindo.
Makala tulizokuandalia mchana wa leo ni Kinagaubaga, na wanajukwaa watapata fursa ya kupanda hewani na kueleza walionayo katika kipindi cha Jukwaa la Manufaa. Watu kadhaa wamefariki dunia na mamia wamejeruhiwa kufuatia tetemeko jipya la ardhi ambalo limeitikisa Uturuki na Syria usiku wa kuamkia leo. Mkasa huo unajiri mnamo wakati kanda hiyo ikikabiliwa na athari ya matetemeko mawili mabaya ya ardhi yaliyotokea wiki mbili zilizopita na kusababisha vifo vya maelfu ya watu. Mengi zaidi na John Juma.
Taarifa za awali punde baada ya tetemeko jipya la ardhi kuripotiwa katika mkoa wa Hatay nchini Uturuki zilieleza kuwa watu wasiopungua watatu waliuawa na zaidi ya 200 walijeruhiwa na walikimbizwa hospitalini kwa matibabu. Waziri wa mambo ya ndani nchini Uturuki Suleiman Soylu amesema hayo baada ya matetemeko mawili kutokea. Tetemeko la kwanza liliripotiwa kuwa na ukubwa wa 6.4 kwenye vipimo vya Richter na la pili lililotokea dakika 3 baadaye lilikuwa na ukubwa wa 5.8 kwenye vipimo vya Richter. Hayo ni kulingana na mamlaka ya Uturuki inayosimamia majanga AFAD. Shirika la Kandili ambalo linafuatilia matetemeko ya ardhi nchini Uturuki limesema kitovu cha tetemeko la hivi karibuni ni wilaya ya Samandag, Uturuki, lakini matetemeko hayo ya ardhi yamesikika hadi maeneo ya Syria, Israel, Iraq, Lebanon na Palestina, ni kulingana na ripoti za vyombo vya habari katika nchi hizo. Soylu amewatahadharisha watu wasiingie majumbani, akisema kumekuwa na zilizala 26 za baada ya matetemeko hayo. Katika taifa jirani la Syria, watu wasiopungua 470 walijeruhiwa baada ya matetemeko hayo. Watu 150 walijeruhiwa katika jimbo linalodhibitiwa na waasi kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Shirika la haki za binadamu nchini Syria lenye makao yake nchini Uingereza, White Helmets, limesema takriban watu 320 wamejeruhiwa katika maeneo yanayodhibitiwa na serikali. Limeongeza kuwa wengi wa waliojeruhiwa waliteguka au kuvunjika viungo au walikwaruzwa mwilini. Mkuu wa shirika hilo Raed Saleh ameandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba majeraha mengi yalisababishwa kwa sababu watu waliingiwa woga na taharuki na kusababisha wengine kuruka kutoka majengo ya ghorofa wakijaribu kujinusuru. Katika visa vingine watu walizirai. Katika mji wa Beirut nchini Lebanon, waziri wa elimu ameamuru shule na vyuo vyote vya masomo kufungwa Jumanne baada ya tetemeko hilo lililosikika katika mji huo pia. Matetemeko hayo ya hivi karibuni yamejiri wiki mbili baada ya matetemeko mabaya ya ardhi yaliyotokea Uturuki na Syria na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 47,000.
Ilikuwa ni taarifa yake John Juma.
Ikiwa zimebaki siku chache kabla ya Nigeria kufanya uchaguzi wa rais, maafisa watano wa polisi wameuawa katika mashambulizi mawili tofauti kwenye jimbo la kusini la Anambra, huku waandamanaji wakichoma benki mbili katika jimbo jingine kutokana na uhaba wa noti za naira. Silvia Mwehozi anaangazia yanayoendelea nchini humo kabla ya uchaguzi wa Februari 25.
Zaidi ya wapiga kura milioni 90 wameandikishwa kushiriki kura Jumamosi kumchagua mrithi wa Rais Muhammadu Buhari ambaye atakuwa anamaliza mihula miwili madarakani. Kuelekea kura hiyo, nchi hiyo inakabiliwa na vitisho tofauti vya kiusalama ikiwa ni pamoja na chachu ya wale wanaotaka kujitenga katika eneo la kusini mashariki, lakini pia wanamgambo wa Kiislamu wenye itikadi kali katika eneo la kaskazini mashariki pamoja na magenge ya utekaji upande wa kaskazini magharibi. Msemaji wa polisi Ikenga Tochukwu amesema washukiwa wanaotaka kujitenga walivamia kituo cha polisi cha Awada siku ya Jumatatu kwa kutumia vilipuzi na bunduki. Siku ya Jumapili, polisi wanadai kuwa pia walizuia shambulio jingine kwenye kituo cha polisi cha Nkwelle Ezunaka, na siku moja kabla washambuliaji walikuwa tayari wamevamia kituo cha polisi katika eneo la Ogidi na kuwaua polisi watatu. Polisi wanalishtumu kundi lililopigwa marufuku la watu wa asili wa Biafra IPOB sambamba na tawi lake lenye silaha la mtandao wa usalama wa mashariki ESN kwa kufanya mashambulizi ya mara kwa mara, madai ambayo wanakanusha. Siku ya Jumatatu pia kulishuhudiwa ghasia nyingine katika jimbo la Oguni ambako waandamanaji walichoma moto benki mbili katikati mwa uhaba wa pesa taslimu za naira. Gazeti la Punch limenukuliwa likisema kwamba ghasia hizo zilizuka kwenye mji wa Sagamu baada ya mashine za benki za kutolea fedha ATM kushindwa kutoa pesa taslimu. Video zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zimeonyesha wakazi wakishuhudia wateja waliojawa na hasira wakichoma moto benki. Polisi wanadai kuwa wamewakamata watu 27 kuhusu matukio hayo na kwamba hali ya utulivu imerejea. Nigeria inakabiliwa na mgogoro wa uhaba wa noti za naira wakati serikali ikishinikiza matumizi ya noti mpya zilizochapishwa kabla ya uchaguzi wa Jumamosi. Vijana ambao ni wapiga kura mara ya kwanza wana shauku ya kushiriki uchaguzi wa rais wakiwa na matumaini kwamba viongozi wapya wataboresha maisha katika taifa hilo lenye utajiri mkubwa wa mafuta. Samuel Oludale ni kijana anayetarajiwa kushiriki zoezi hilo.
Ninaamini kura yangu itakuwa na umuhimu, lakini pia nina hofu kunaweza kuwa na wizi wa kura unaofanywa na watu ambao wanahisi hawawezi kushindwa na watafanya mbinu zote muhimu za kuvuruga uchaguzi.
Mkuu wa jeshi la Nigeria Jenerali Lucky Irabor alisema baada ya kukutana na wakuu wa usalama siku ya Jumatatu kwamba vyombo vya usalama vya nchi hiyo viko tayari kwa uchaguzi. Mfumuko wa bei uliofikia tarakimu mbili, ukuaji hafifu wa uchumi, uhaba wa mafuta na kuongezeka kwa ukosefu wa usalama ni masuala makubwa yatakayowasukuma wapiga kura katika uchaguzi wa Jumamosi.
Tuko bado barani Afrika. Muungano wa watu wenye kigugumizi nchini Kenya unapigania serikali ikiorodhesha kigugumizi kama mojawapo ya ulemavu, hatua ambayo muungano huo unasema itasaidia pakubwa kuhakikisha walio na hali hiyo wanafaidika na huduma na haki za kimsingi kama vile elimu na ajira. Mwandishi wetu kutoka Kisumu, Musa Naviye, ametuandalia ripoti ifuatayo.
Kulingana na mratibu wa kitaifa wa muungano wa watu wenye kigugumizi hapa nchini Kenya, Joshua Atsali, watu wenye tatizo hili la kimaumbile wanakabiliwa na changamoto mbalimbali zinazogeuka vikwazo kwa mafanikio yao kama vile kukosa elimu, ajira na utangamano na jamii. Katika mkakati wa kuzikabili changamoto hizo, mratibu huyo anaitaka serikali kukijumuisha kigugumizi kikamilifu kama sehemu ya ulemavu na hivyo kutoa usaidizi wa wataalamu wa kuimarisha mazungumzo kwa kushirikiana na shule na hospitali za umma.
Kijana huko Nairobi akijinyonga kwa sababu gani? Makastoma wake huwa wanamsumbua, wanamwambia aongee vizuri, mambo kama hayo. Wakati mwingine sisi tumekosa kuajiriwa.
Muthomi Gitonga ambaye ni afisa kitengo cha maslahi na huduma za wafanyikazi katika makao makuu ya tume ya kuwaajiri walimu Kenya TSC, pia ni kaimu hazina wa muungano wa watu wenye kigugumizi, ameeleza DW kuwa alikabiliwa na hali nzito za kujitambua na hali yake tangu alipokuwa mdogo, ila alipata kuimarika alipotangamana na watu wengine na wataalamu wa mazungumzo, na hivyo akaweka mikakati ya kujiimarisha zaidi.
Ile mimi nilitumia, nilijikubali, alafu kuongea polepole. Hapo awali nilikuwa naongea haraka sana na meza maneno yangu. Ingine ni kupumua ndani, alafu nikitoa hewa nje toke na maneno. Hiyo ingine ni kutumia mkono kunisaidia kuongea.
David Roches, raia wa Uganda ambaye ni mtaalamu bingwa masuala ya kuimarisha mazungumzo, anasema kuna hatua kubwa zilizopigwa katika kiwango cha kitaifa nchini Kenya katika suala la kigugumizi, ila tatizo lingali kwenye kiwango cha mashinani ambako anapendekeza uhamasishaji zaidi, akisema hatua hii itatoa nafasi kwa jamii kuelewa ni vipi itawachukulia na kuwashughulikia watu walio na kigugumizi. Hata hivyo, kwa mujibu wa sheria na masharti mapya yaliyotolewa na Wizara ya Afya na kutiwa saini na aliyekuwa waziri wa afya nchini Kenya Mutahi Kagwe, watu walio na kigugumizi wanashauriwa kwenda kwenye jopo la madaktari katika hospitali mbalimbali zilizowekwa kwenye gazeti rasmi la serikali ili kubaini endapo hali yao ya kigugumizi inakubalika kusajiliwa, na hivyo mwishowe jopo hilo kutoa pendekezo la usajili wa mhusika aliye na kigugumizi, anavyoelezea afisa wa mipango Baraza la Kitaifa la Walemavu Alex Munyere.
We advise our clients get themselves to the disability assessment panel in the various hospitals.
Tunawashauri wateja wetu kufika mbele ya jopo la kuwapiga msasa walio na ulemavu ambalo lipo katika hospitali mbalimbali.
Once that panel agrees your condition is worth registration, then they will recommend that we will register you.
Inapokubaliwa kuwa hali yao inatimiza usajili, basi watapendekeza usajili kisha tukusajili. Kwa mujibu wa muungano wa watu wenye kigugumizi, ni muhimu kubaini kuwa kigugumizi ni hali ambayo inatofautiana na mazingira, na hali kama kushtuliwa inaweza kusababisha aliye na kiwango kinachodhaniwa kuwa cha chini kuwa juu na utulivu ukapunguza kiwango kinachodhaniwa kuwa cha juu kurudi chini. Musa Naviye, DW Kisumu.
Ni muda msikilizaji wa kuangalia kwenye mitandao ya kijamii ni yapi yanavuma, na naona studioni hapa Hawa kanivamia. Hawa, mambo vipi?
Salama kabisa, na wewe unaendeleaje?
Mimi mzima kabisa. Tueleze yapi yanavuma hasa katika mitandao ya kijamii mchana huu.
Ni mengi sana Grace, lakini awali ya yote napenda kumwambia msikilizaji wetu na shabiki wa DW kwamba leo jioni saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki tutakuwa na Kurunzi Live. Mada ni moto. Sitaki akose.
Aha, lakini mada yenyewe haututajii
Sitaki kutaja, ila
ili apate hamu ya kwenda kuiangalia.
napenda kumwambia kwamba aende kwenye Facebook yetu, atafika pale ataikuta na aache komenti yake. Mwisho wa siku tutaisoma baadaye. Mimi pia nitakuwepo kwenye Kurunzi Live, kwa hiyo kabisa si mambo ya kukosa hayo, ni dhambi kukosa.
Pamoja na Lilian Mtono. Safi.
Sasa hapo Tanzania Grace, bado kuna sakata linaendelea kuvuma mitandaoni na watu wanataka kujua zaidi kuhusiana na MV Magogoni kufanyiwa matengenezo kwa kiasi cha shilingi bilioni 7. Sasa viongozi na maafisa mbalimbali wa serikali wameendelea kutolea ufafanuzi kwa nini inafanyiwa kwa kiwango hiko kikubwa cha fedha. Na utakumbuka Grace, kivuko hicho kilinunuliwa kwa kiasi cha bilioni 8.5.
8.5.
Umeona, lakini baada ya uchakavu wa hapa na pale na kutokana na umuhimu wake wa kuiunganisha Kigamboni na maeneo mengine ya mji huo mkuu wa kibiashara Tanzania, ikatakiwa kufanyiwa marekebisho kwa kiwango hiko cha bilioni 7. Sasa
Imekosekana 1.5 tu hapo, si tununue kingine kipya?
tunapata kipya. Sasa leo msemaji wa serikali katia chumvi kidonda baada ya kukiambia kituo cha Radio Clouds kuwa gharama hizo ni nafuu sana, kwani ingeamuliwa kununuliwa kipya basi ingegharimu kiasi cha bilioni 25.
Najua kuna mengi yatakuwa yamezuka huko mijadala mitandaoni.
Sana. Maoni ni mengi. Karoki Mahor anasema kwani inagharimu kiasi gani kujenga daraja jipya kuliko kujiingiza kwenye gharama ambazo lazima tutarudi kwenye matengenezo ya hapa na pale. Lakini Kajosi 2000 anasema kinachotengenezwa hasa ni kitu gani? Injini, kupaka rangi, kuchorwa ama ni vitu gani? Maana isije ikuwa ni kufanyia service tu, maana hata huo ni ukarabati pia.
Hawa maswali ni mengi.
Lakini kuna mwingine kati ya fora zaidi anasema wakipeleke pale Tabata Dampo. Tutoke huko Tanzania twende duniani huko. Kwenye ungwe hiyo ya burudani, kinachovuma ni kampuni ya Adidas na Kanye West ama ye wanafanya mazungumzo ya kurejesha mahusiano yao ya kibiashara ikiwa ni miezi michache tu tangu wasitishe mkataba huo baada ya Kanye kutoa kauli za kibaguzi. Maoni yamekuwa ni mengi kuhusiana na hilo, lakini kuna mmoja ameandika no ye, no trend, no money, akiwa na maana bila ya Kanye West sawa na hakuna kutrend na hakuna fedha.
Hakuna fedha.
Hakuna pesa kabisa. Lakini tu the real yeye ameandika wataisoma namba go boy. Lakini Lila Hulasi amesema wameona wanakula hasara.
Wamekuwa wakipata hasara baada ya kuondoa zile bidhaa zake madukani.
Bado ninao muda.
Tuna dakika moja hawa.
Kwa haraka haraka tu, mtuhumiwa wa mauaji ya mwanamke mmoja huko Bukoba, Tanzania, aliyekaa mafichoni kwa siku kadhaa amejitokeza hadharani baada ya kuumwa njaa.
Kulikoni?
Sasa jeshi la polisi mkoani humo limesema mtuhumiwa huyo alitoka mafichoni na kwenda kwa jamaa yake kutafuta chakula, ndipo alipokamatwa. Lakini maoni ya walimwengu wanasema adui yako muombe njaa. Huyo ameandika Dalali Komba.
Njaa mbaya hawa.
Lakini Ndovu Boy amesema unamuua mtu afu unaogopa kufa kwa njaa. Lakini kuna mwingine anasema, anaitwa Yehoza, anasema ina maana jamaa kashi
Tumekamilisha.